BDK TV, the truth shall set you free.
Nataka kuongea juu ya neno ya kutuhimiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Mungu Yeremia 12, tutakaa dakika kidogo tu. Yeremia 12. Yeremia alikuwa mtumishi mkubwa. Katika masomo ya theolojia tunasema wa prophets, lakini kuna major prophets na minor prophets.
Na minor prophet.
Major prophets ni wale wanabii wanaonekana kama wanabii wakubwa, wale walitabiri mambo makubwa na mengi.
Yes.
Nao ni kama Jeremiah, Isaya, Danieli, na kuna kina minor prophets wanaitwa Obadia, Mikai, Malaki, wanasemekana hivyo.
Yeah. Mikaya. Yeah.
Jeremiah alikuwa mmoja wa wale wanabii ambao ni major, wakubwa, walitabiri mambo makubwa na mambo mengi sana.
Yes.
Na nakumbuka alipita mateso. Jeremiah alipita mateso. Kuna wakati aliwekwa kwa shimo iko na matope na maji na akatupwa huko akufe, kwa sababu alikuwa wanatabiri na kuna wafalme walikuwa wataki hivyo, anatabiri, anawekwa kwa shimo.
Yeah. Hiyo
Wakati mmoja Yeremia akiwa mwanadamu, maana ni mwanadamu, alifika pahali akaanza kufanya mahesabu na mahesabu akaona haingii. Halo. Alipoangalia akaona watu wenye wanampenda Mungu ati akaona wanaendelea kufinyika, nao wenye kuchukia Mungu wanafanya madhambi ati wanaendelea kuongezeka na kufaulu.
ndio wana kuongezeka, kufanikiwa.
Kama mwanadamu, hata sisi tunafikanga hapo. Hata jirani yako unaona majirani wengine ni walevi, wengine wanafanya tu mambo ya dhambi, lakini unaona maisha yao inaendelea vizuri. Hata wewe si unajiulizanga, kwani mahesabu ya Mungu anafanyanga aje? Naye Yeremia alifika mahali kama hapo. Katika Yeremia 12 anauliza Mungu maswali ambayo alikuwa moyo wake umefika pahali kama wakati, mnakumbuka kuna wakati Elijah pia alifika mahali kama hapo, akalala akasema anataka sasa akufe, maana ameona watu wanaompenda Mungu wameteswa, wameangamia. Na yeye akasema hata mimi nataka nikufe, maana wanadamu inafikanga pahali kama mwanadamu unaona mambo unashindwa, kwani mambo kai maundu mathiaga atia? Kwani mambo, kwani Mungu huwa anapiga hii mahesabu yake namna gani? Sasa na sio wakati wa Elijah, si Mungu alimwambia vile unaona watu wa Mungu wamepigwa, wameteswa, wameuawa, wameisha, mimi nimebakisha watumishi wangu 7,000.
Yes.
Kwa hivyo hata wakati Yeremia naye alifika mahali kama hapo. Katika Yeremia 12 hapo 1, wewe umwenye haki, e Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema nawe katika habari ya haki. Mbona njia ya wabaya inasitawi?
Inastawi.
Mbona wote watendao hila wanakaa salama?
Oi.
Umewapanda, naam, wametia mizizi, wanakuwa, naam, wanazaa matunda katika vinywa vyao ukaribu, mbali katika mioyo yao umbali.
Mizizi ya umbali.
Lakini wewe Bwana wanijua, umeniona, umenijaribu moyo wangu, jinsi unavyokuelekea.
Yes.
Uwakokote kama kondoo waendao kuchinjwa, ukawaweke tayari kwa siku ya kuchinjwa. Hata lini itaomboleza nchi na kukauka majani ya nchi yote kwa ajili ya mabaya yao wakaao ndani yake? Wanyama wameangamia na ndege pia, kwa sababu walisema hatauona mwisho wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yeremia. Wacha nirudie, kuna watu najua hawajashika hapo. Wewe umwenye haki, e Bwana. Naanza 1, Yeremia 12. Wewe umwenye haki Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema nawe katika habari ya haki.
Ya haki.
Mbona njia ya wabaya inasitawi?
Inastawi.
Mbona wote watendao hila wanakaa salama? Umewapanda, naam, wametia mizizi, wanakuwa, naam, wanazaa matunda katika vinywa vyao ukaribu, bali katika mioyo yao umbali.
Yao
Yani huwa wanajifanya wanakupenda kwa midomo, lakini kwa mioyo yao uko mbali, lakini bado maisha yao inaendelea kuwa mazuri, bado wamepandwa, wananawiri, yani wanaendelea, mambo yao yanaendelea vizuri.
mbali na wao. Inastawi. Yeah. Yes.
Kwa nini? Nani? Yeremia alifika akashindwa.
Yeremia akauliza swali.
Na hivyo ndivyo hata siku ya leo watu wa Mungu, najua Kuna siku inafika pahali unasema, Mungu, nakutumikia, naenda kanisa, naomba, natoa sadaka, saa ingine najitolea hata kusaidia watu walio na shida, ninabaki bure.
Kweli. Najinyima. Jinyima.
Na kwa nini wale ambao wanafanya dhambi ndio wanaendelea kukua vizuri, maondo yao inaendelea, wanajenga manyumba mazuri, wananunua magari.
Ndio wanaendelea.
Unajua saa ingine mimi nikipita hapa bypass, nafikanga hapo naambianga Mungu nisamehe.
Kweli.
Nikitaka kupita barabara naona magari, magari makubwa makubwa, nasema Mungu, hii yote hata nasimama kwanza ipite ipite, hata nachoka kugojea, na hii yote Mungu, hata si unitolee kamoja.
Mawazo yetu kweli. Mawazo yetu kweli. Jamani. Ipite ya.
Lakini ni kama tu nini Jeremiah, hata yeye anauliza kwa nini hawa watu wanafaulu wenye dhambi.
Ya, ya, aliuliza.
Hapo mstari wa pili ndio naweza ati
Ũhandĩte, ũhandĩte, ũmahandĩte, ũmahandĩte.
hapo hebu tusomee na Kikuyu. So anza vizuri.
Kuma hambere verse 1. Atĩrĩrĩ, we rĩrĩa rĩothe ndarehe cira mbere yaku, ndarehe cira mbere yaku, no rĩrĩ, no nyende twaranĩrie nawe ũndũ ũkoniĩ kĩhooto gĩaku.
Ehe. Eni. Eni.
Nĩkĩ gĩtũmaga mũthiĩre wa mũndũ ũrĩa mwaganu ũgaacĩre?
Ugacire.
Nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa matarĩ wĩtĩkio matũũre megangarĩte? Ũmahandĩte nao makagĩa na mĩri, makũraga na magaciara maciaro. Ũgwetagwo hĩndĩ ciothe nĩ tũnua twao, no meciria ma ngoro ciao marĩ haraya nawe.
Tunua twao tu. Meko nene. Ya, unaona anaitwa Jeremiah.
Jeremiah.
Ilimsumbua, anasema najua unafanya mambo kwa haki na unanifanyia hata mimi kesi kwa haki, lakini leo nimekuja nataka tuongee. Si hata Mungu anasemanga njooni tuongee.
Ya. Njooni tusemezane.
Naye Elijah Jeremiah alimwambia sasa nimekuja tusemezane na wewe,
Tusemeshane.
Tusemezane.
nataka sasa uniambie kwa nini hii mambo inakaa hivi, na wewe unasema wewe ni wa haki, ni wa kihoto, yani unasema wewe unafanya haki ile kwa vizuri, na nataka kujua kwa nini watu wenye dhambi mambo yao ndio inaendelea vizuri na wenye haki mambo yao inafinyilika.
Na nijue. Yes. Inang'ara, inaimarika.
Nataka uniambie Mungu. Na ndio sasa na hata sisi leo, hata sisi kama wanadamu bado tunajiulizanga hiyo maswali.
Kabisa.
Joseph akiwa huko kazini anaangalia hivi, anaangalia watu wengine, anasikia wengine wanaendanga njia hii hii, lakini mabiashara yao inafaulu. Anashindwa, kwa nini mimi hata sana nafunganga kazi naenda ushirika na wachanga kwenda kazi Jumapili naenda kanisa.
Yes.
Kwa nini Mungu hii watu wanafaulu na mimi naendelea kufinyika?
Na mimi hapana.
Kwa nini? Na ndio hata sisi siku ya leo Bwana amekuja kutujibu hiyo swali, sababu ni wengi tunajiulizanga hivyo. Na kama wewe hujawahi jiuliza, mimi najiulizanga sana. Labda wewe hujawahi jiuliza, lakini mimi najiulizanga.
Hapana. Najiuliza.
Mungu, hata kama ni kanisa, watu hata wahubiri wengi wamejichanganya na uchawi, wamejichanganya kwenda njia za kununua manguvu za giza ili wafanye kazi ya Mungu, hata kanisa ipanuke.
Za giza.
Wengine tunasikianga hata wanauzanga hata washirika wanakuliwa wanakufa ili kanisa ipanuke.
Ya. Ipanuke.
Mimi Mungu sijawahi hata kufikiria.
Hata fikira zangu.
Lakini kwa nini watu wanafaulu? Wanajenga makanisa kubwa, wananunua mashamba ya kanisa, mabasi, magari.
Kubwa.
Na sisi Bwana tunajitolea, hatujichanganyi na uchafu, hatufanyi umaraya, hatufanyi ile kuuzia watu maji, hatudanganyi watu
Wanafanya project. Yes.
Na kifagio.
kwa unabii ya uongo.
Ya uongo.
Na Mungu, kwa nini?
Angalie.
Kwa nini?
Yes.
Sababu kama mwanadamu
It is a question. You have a question.
lazima unajiuliza.
You have a question.
Si hata kuna watu waliitiwa kazi siku asubuhi, wengine wakaitwa saa 11, wengine saa 9, na halafu wakalipwa shilingi 1.
Yes. Tisa.
Si kuna watu walicomplain, walisema wale kwa sisi tulianza asubuhi na wengine wamekuja saa hii jioni tukimaliza, na
Eh.
Na mbona mshahara ikitoshana?
umetupatia mshahara shilingi 1. Si waliuliza? Kama mwanadamu lazima unajiuliza, hata wewe lazima unajiuliza. Kama wewe ujiulizangi, kama wa Kevin ujiulizangi, kwa nini kanisa yetu Bwana?
Kweli.
Tumejaribu, tunaomba, tunajitolea, hatufanyi chini hivi.
Yeah. Yeah. Kuvunjika vunjika.
Tunajaribu, kuna mambo ya giza, ya kutumia manguvu za giza.
Hakuna ulevi.
Na kwa nini huyu anaitwa Jeremiah? Hata yeye alifika pahali aliuliza hii maswali. Sasa tuone neno la kutuhimiza Zaburi 37.
O hakuhĩ ndĩraina hiyo na venye iko na utamu.
Hapana, hapana, wachana nayo kwanza, wachana nayo kwanza, wacha tujibiwe hiyo oni.
Hapo Zaburi, yes.
Hiyo ni mateta ya Elijah, ya Jeremiah. Na hata sisi najua, sio najua na, niko na hakika sio mimi peke yangu najiulizanga hii maswali.
Hata mimi pastor niko hapa.
Mi najua sio mimi tu, sio mimi tu najiulizanga juu hata watoto wangu.
Mimi kwanza.
Watoto wangu wanasoma kwa nini?
Kwa shida yani.
Kwa ugumu.
Kwa shida yani.
Na Mungu umesema kwamba watoto wa watu wa Mungu hawatakuwa waombaombi.
Hatutakuwa mikia. Mikia kuombaomba.
Na anasema riches and what they ni zetu.
Yes, ni zetu.
Yeah.
Why God? Watoto wangu kusoma inakuwa ni msukumo, hata kukula chakula mzuri ya kanyama ama ya nini, unasukuma, inakuwa ni shida.
Kabisa kitambo asome. Ni shida Kabisa. Mimi najiulizanga.
Hata saa ingine, hata wacha magari, hata nauli tu ya kulipa, hata nauli ya kulipa tu kama tatu, unataka kwenda pahali, tunachangana huku, tunachangana, sijui tuongeze huyu mi 50, tuongeze huyu 100.
Hata nguo basi, hata nguo. Kabisa. Huyu nani
Yaani kuenda hata huduma ni kazi ngumu.
Kupambana.
Unaona, mnaingia hata kwa hoteli. Nakumbuka kuna wakati tuliendaga safari na Esther tukiwa wengi na Pastor Sam. Wengi mnakumbuka tukienda Naivasha. Mnaenda hoteli, mkiangalia nini?
Menu.
Menu hivi, mnachomoka bila kwa heri.
Hata ni hii mwaka imepita tu.
Si ni hivyo imeisha. Ninawaambia, watu wetu hapa tujichomoe mmoja mmoja.
Hapa hapana, hapa hapana.
Mwenye kuuza anakuja anatuuliza ni wasafu nini, nawaambia ngoja ngoja.
Nani? Ngoja.
Mnachomoka mmoja kama wale watu wa siku ya Yesu waliandikiwa chini, si walianza kuchomoka?
Chini.
Na sisi tukaambiana, tuchomoke watu.
Moja moja. We, sio hapa.
Nachomoka mmoja mmoja. Joseph anachukua bag namwambia tuchomoke. Sababu ile bei mmeona hapo, mmeona, ninawaambia tutafuteni pahali ya rika yetu.
Ndio hiyo sasa.
Na tunazunguka, tunazunguka hata kuingia ingine hata muangalii menu, kuingia tu kwa mlango hivi, kuona setup hivi, mnasema hai hapa wacheni.
Itando basi. Sio hapa, hapa hapa.
Sababu unakuta maisha inakuwa na saa hiyo mmeenda huduma, mjaenda ati biashara yenu.
Finye, finye.
Si tulikuwa tumeenda maziko ya mtumishi wetu. So unakuta ni ngumu. Na unajiuliza maswali, kwa nini Mungu wale watu walevi wanaenda wanakunywa usiku mzima, hata wanakunywa weekend mzima, kutoka Friday, Saturday, Sunday, Monday wanatoka usiku nini na magari wakiwa walevi wanaenda kazini.
Yep. Sunday.
Hata wanaandika message wanasema leo sitaweza kukuja kazini, na bado wanalipwa tu, hawafutwi.
Na hawafutwi?
Hata anaenda analipa nini ya uongo hospitali, nani, barua ya daktari ya uongo anapeleka nini ati nilikuwa hospitali.
Hawafutwi.
Unaona watu wanaenda kufaulu, unakuta ndio wanafanyiwa promotion, wanaongezwa pesa, mshahara, na unajiuliza hii mambo inakuanga namna gani?
Mshahara. Why? How?
Jeremiah huyu anaitwa Jeremiah, ndio huyu alifika pahali akasema, Mungu sasa nimekuja, tuongee, tusemezane, uniambie kwa nini hawa watu waovu ndio wanaendelea kustawi.
Alifika hapo. Yes. Oh my God. Wanastawi.
Hiyo jibu iko katika Zaburi 37. Zaburi 37. Praise God.
Amen.
Hallelujah. Juu yako na mimi siku ya leo. Moyo wako uache kuinama. Moyo wako uache kuwa umeikaliwa chini. Uinuke. Ujue ya kwamba Mungu anakufikiria mambo mazuri. Anakupangia mazuri.
Oh, hallelujah.
Hajasahau na wewe, hajakuacha.
Kweli.
Na ndio Ayubu 25 hapo 19 anasema ninajua muumba wangu yuaishi, yu hai na atakuja kunifanya mazuri nikiwa tu katika maisha haya.
You high. Hallelujah. Yeah. Amen. Haya, haya.
Hata wewe nakuja kupa tumaini.
Amen.
Muumba wako, mkombozi wako yu hai.
You high.
My Redeemer lives. Your Redeemer lives.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na atakuja kufanya mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Tutakuwa tunaulizana, unakumbuka wakati fulani tulikuwa tunachangana tikiti ya kwenda pahali.
Yes. Yeah.
Wengine wanabaki, wengine tunachangiana. Unakumbuka saa hiyo tuko na gari, Mzee James ako na yake hapa, mimi niko na yangu hapa.
Yes. Yes.
Tunaulizana leo tuende na ya nani?
Ya nani?
Sababu Mungu atakuwa ametutendea.
Yes.
Na tutaimba wimbo mpya kama vile Daudi aliimba katika Zaburi 41 kwamba nilikuwa katika matope nikamlilia Bwana akanisikia, akaninamia masikio, akanisikia, akanitoa kwa matope, akafanya miguu yangu ikanyage juu ya mwamba, na nikaimba wimbo mpya.
Mpya. Ndio. Bwana akanitoa. Oh. Hallelujah, hallelujah. Mabaya. Mpya.
Bwana asifiwe. Na ndio Zaburi 37 iko na majibu haya ya mtu anaitwa Jeremiah.
Akanitoa kwa majaribu. Yeah.
Hata sio ya Jeremiah siku ya leo, ni wewe na mimi tunajiulizanga hii maswali.
Ndio. All of us, all of us.
Mwingine ni kazi unatafuta, mwingine ameitiwa makazi tatu, anashindwa aende gani. Lakini wewe ama mtoto wako ni kusumbuka, kusumbuka ma application, mashule ni kutafuta, pahali unaenda unaambiwa pesa, unasema kuna watu wanalipanga hizo, lakini Mungu anakujua. Zaburi 37 nasoma kwa haraka. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya.
Ndio.
Tunakasirikanga sana juu ya watenda mabaya.
Ndio hiyo sasa. Kweli.
Unasikia moyo wako unasema huyu ni mbaya, ni mwenye dhambi, lakini mambo yake inaendelea.
Ameendelea.
Usiwahusudu wafanyao ubatili.
Batili.
Kuwahusudu ni kama kuwasikilia wivu.
Eh.
Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka.
Yes. Yeah.
Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Mema. Oh. Hallelujah. Ehe. Wako.
Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini, naye atafanya, ataitokeza haki yako kama nuru.
Eh. Ndio. Kama nuru.
Haleluya!
Oh yes.
Kuna watu wanatendanga haki lakini hawaonekani, hawajulikani.
Kweli.
Unafanya mambo mazuri, unafanyia watu mazuri, lakini huwezi julikana.
Julikani.
Hata serikali huwezi kukujua. Hata mwingine unaonanga mtu ametrend. Unajua kutrend, kujulikana kwa social media ni kitu ingine ni mbaya tu, na wewe unafanyanga mambo mazuri haujulikani.
Na utokelezei.
Na anasema haki yako itatokezea, haki yako kama nuru. Kuna siku itafika Mungu atakutoa hivi kama mwangaza, na hukumu yako kama adhuhuri.
Yeah. Toa nje, yes. Hallelujah.
Ukae kimya mbele ya Bwana, wacha kulalamika, ndio unaambiwa kaa kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi.
Yes.
Saburi ni uvumilivu.
Uvumilivu.
Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake. Wacha kukasirikia huyo ama kusikia wivu. Haleluya. Wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Yaani unaambiwa komesha hasira, wacha ghadhabu sababu ya wale wenye dhambi.
Yes.
Wachana nao. Haleluya. Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Mabaya.
Maana ukikasirika sana utatenda mabaya.
Utatenda mabaya.
Maana watenda mabaya wataharibiwa.
Yes.
Bali wamngojeao Bwana ndio watakaoirithi nchi.
Bwana nchi.
Haleluya. Hiyo mambo yote unaona wako nayo kwamba wewe ndio utarithi.
Amen. Yeah.
Neno pahali ingine kwa herithi unasema wenye dhambi hukusanya hii mali yote juu ya mtakatifu.
Yes.
Haleluya. Na hiyo jambo itakuja kutimia.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Maana bado kitambo kidogo asiye haki hata kuwapo. Hiyo inamaanisha maana bado kitambo kidogo, yani imebakia kidogo, na asiye haki hata kuwepo.
Hata kuwepo tena. Kidogo.
Haleluya.
Amen.
Utapaangalia mahali pake wala hata kuwapo. Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani.
Ndio. Oh yes.
Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Bwana atamcheka. Haleluya.
Hey.
Maana ameona kwamba siku yake inakuja.
Inakuja.
Wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta. Wamefuta upanga. Unajua upanga iko kwa nini yake?
Ehe, ehe.
Wenye dhambi wametoa upanga juu ya wenye haki na wamefuta upinde.
Wametoa.
Ni magetete uta ili wainukie mwenye haki. Lakini sikia vile itakuwa. Wamwangushe chini maskini na mhitaji na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na nyuta zao zitavunjika.
Wa.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki.
Ndio. Wenye haki, amina.
Yaani kutegemeza ni kushikilia.
Yeah.
Wakati unataka kuanguka na kushikilia.
Anakushikilia.
Bwana anazijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele.
Wakamilifu. Amen.
Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba.
Aha.
Bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka.
Haya. Yes.
Kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Asiye haki hukopa mara halipi.
Mwenye dhambi hukopa na hafanyi nini?
Halipi.
Halipi. Bali mwenye haki hufadhili, hukirimu. Hufadhili na hukirimu, yani ni kusaidia na kuwa mkarimu.
Ni kitu moja.
Maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
Na Bwana.
Ajapojikwaa hataanguka chini.
Yes.
Watu wa Mungu hujikwaa, na watu wanangoja kujikwaa ni kuhingwo, wanangoja uanguke, lakini atajikwaa hataanguka chini.
Aanguke.
Bwana humshika mkono na kumtegemeza.
Amen.
Nilikuwa kijana nami sasa mzee. Hiyo ndio neno mnapenda sana kusema.
Mzee.
Nilikuwa kijana sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Mzee.
Ndarĩ mũnyinyi na rĩu ndĩ mũkũrũ, na ndirĩ ndona mbeũ ya Ngai ĩgĩka atĩa?
Lakini wa gĩa kũrĩa.
Mũndũ wa Ngai atiganĩirio kana mbeũ yake ĩkahoya.
Gĩa kũrĩa.
Mchana kutwa hufadhili na kukopesha. Ucio muthingu yule mtakatifu siku yote hupeana tu na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Jiepue na uovu, utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake.
Yes.
Wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki ataharibiwa.
Amina.
Wenye haki watairithi nchi na watakaa humo milele.
Yes.
Kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumefikisha 31, lakini unaweza soma mpaka 40 usikie ile ahadi Bwana amewapatia watumishi wake.
Watu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tufikishe hapo, lakini nataka uende na ujumbe ya kwamba hata kama unafikanga pahali, hata unaomba, hata unajiuliza, hata unalilia Mungu, hata unakaanga kwa nyumba yako unalilia Mungu, ukimwambia Bwana, tazama ile shida niko nayo, wewe ndiye unaijua. Kama ule mwimbaji alijia, siri ya machozi yangu Mungu ni wewe unajua, siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Kuna wakati unaambianga Mungu, tazama hii uchungu niko nayo, nitaishi na shida mpaka siku gani? Nitakaa na uchungu mpaka wakati gani? Mungu anakuambia mngojee kwa subira, na hakuna wakati atakuacha. Hata hiyo mali nyingi unaona wenye dhambi wako nazo, unaambiwa ni wewe utaikula milele, utaifurahia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, hiyo maswali na ile maombi tunaombanga Mungu, namwambia Mungu, angalia, nimekuwa mwaminifu, wengine hawajakuwa waaminifu na ndio wanaendelea. Tumainia Mungu, ako na njia zake, na Mungu hubadilisha maisha. Walio matajiri huwafanya maskini, na walio maskini huwainua, na wanaanza kukula na nini? Na viongozi na matajiri. Mungu wetu atubariki. Usife moyo watu wa Mungu. Biblia inasema majaribu ni mengi inakuta mtakatifu, lakini Mungu humtoa kwayo yote.
Ya. Haya yote
Bwana asifiwe. Yesu Kristo alipitia kwa majaribu. Biblia inasema Filipi 2 kwamba Yesu alipitia katika kuteswa, akachukiwa, akatusiwa, akafanyiwa mabaya, lakini mwishowe alipewa jina kubwa lililo kubwa kuliko lote.
Lililo likuu kuliko majina yote.
Kwa sababu ya jina la Yesu magoti yote yatapigwa na ndimi zote zitakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Kiri.
ni Bwana.
Hata wewe kujua, anajua ile unajitoleanga, anajua vile unampenda, anajua vile unaogopa dhambi, anajua vile unapenda kufanya kazi yake lakini hauna uwezo.
Ya.
Anakuonanga na atakuja kukutoa kama nuru, atakuja kutoa kama mwangaza, kama jua.
Kama nuru. Amen.
Watu watashindwa na haka kamuzee kalikuanga, huyu mama alikuanga, huyu msichana sababu utafichuliwa kama mbegu iliyopandwa chini.
Kweli. Wa. Ya.
Kuna mama aliimba anaitwa Lucy Ng'ang'a, mbegu ya Ngai ndĩũmaga, ati twathiki matuthikire thĩ magĩciria nĩ twathira, walituzika chini kama
Chini.
Makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũhumbĩra.
mbegu waka. Amen.
BDK TV, the truth shall set you free.
BDK TV, the truth shall set you free.